Mimi kuna kitu nimeona katika hili ambalo limetokea, na ukiwa na kiongozi yote kwenye nchi ambaye ako insecure, sio tu kiongozi kwenye nchi, ila anybody anywhere at any given time at any given place who feels that she or he is not comfortable, is not secure, huyo mtu anakuwa na wasiwasi mwingi sana na anafanya mambo ya ajabu ambao hata akili zake hazijakuwa timamu. Na hii ndio kinatokea sasa Tanzania. Na kile naona hatari ile iko mbele ni kwamba wakianza hivi kuendelea hivi, maybe there are chances that if we don't do something as citizens, kama sisi kama wananchi, itatokea kwamba next year katika uchaguzi mkuu wale pale November, October 2025, inaweza kuwa CCM tu ndio itakuwa na mgombea wa kiti cha urais Samia. Ukiona hii mambo wameanza kuyafanya fanya hivi, manake ukiangalia lengo lao kuu pale, kama vile mzungumzaji ambaye alipita amesema, lengo lao sio hao watu wengine, their aim and target ni Mheshimiwa Tundu Lissu, period. Na kile pengine mimi naona wanataka, ile pengine mkakati wameweka ni kwamba watamsambaratisha na nini na nini, ndio maybe pengine hata ajisikie not very secure na atoroke nchini aende pahali pengine kukaa, na akienda hivyo waweke wale wengine uoga na nini na nini. That one will give CCM president candidate a through pass. Yeye atapita pita tu. Na kuna mtu hapa hata nimeona ametweet kwenye tweet, nimeisoma, nimeona ameandika ya kwamba saa hii Lissu amepelekwa, ako Mbozi huko Songwe, Mnyika yuko Njombe, Sugu yuko Iringa, Pabaro yuko Mbeya. Unaona vile wamewatawanya tawanya hao watu. Nafikiri kuna hofu fulani inajengwa kati ya Watanzania, ndio huyu mama ikifika next year awe tu anapita bila kupingwa na mtu yote. Sasa difficult times cause for difficult decisions, na lazima sasa watu watengeneze maarifa mpya na njia mpya za kupambana na hiki kinachoendelea, manake hali si nzuri na haitakuwa nzuri, manake wakianza hii mambo. Na jambo lingine, Watanzania sio kama Wakenya. Unaona kule kwetu Kenya, kama mtu mwingine pia alisema, kule Kenya huwezi thubutu hata mara dakika moja kumkamata Raila Odinga, mkuu wa upinzani kule, lakini una boy aliwekwa ndani miezi 9, we just kept quiet, hakuna kitu kilifanyika. Kama ni saa hii Odinga ndiye ameshikwa kule Kenya kuanzia jana, ile nchi haigekalika kule, kungekuwa kuna waka moto kila mji, na hata Ruto mwenyewe hata wakati wa Uhuru alikuwa huko, afadhali hata waongee naye wasalimiane, lakini wasimguze, maanake they cannot start a war they cannot win. Lakini unaona Tanzania saa hii Lissu anatukanwa, wanamuweka ndani nini na nini, and you see, isipokuwa tu kuongea, tunaongea na kuandika kwenye mitandao na nini, nothing much happens. There must be something wrong with us. Lazima kuwe kuna kitu kibaya, sijui ni uoga mwingine tuko nayo au ni nini au kitu namna hiyo. So lazima tubadilishe strategy. Hii ni mpango umewekwa mkakati na Samia na wale washirika wake ambao wanampatia ushauri ya kwamba ukitaka kumwangamiza huyu na kuangamiza hiki chama, manake ukiangalia mambo yote, chama ni moja tu ambacho kinapigwa vita, ni Chadema tu, no other party, because they know this is a party that is there, this is a party that has hope, is carrying the hope of a lot of Tanzanians. Ndio wanakipiga saa huku right, left, center, na wakisambaratisha hii chama na pengine wamwekee Tundu Lissu aone maisha yake iko hatarini, atoroke nchi next year, Samia anapita bila kupingwa. Kwa hivyo vile mimi ningewaomba, let's sit down and think critically of what must be done, sababu these people must be stopped at whatever cost. Wacha nimalizie hapo shangazi, maanake wazungumzaji ni wengi, niendelee kukua msikilizaji. Asante sana.